Tumepata ushindi mkubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Matatizo madogo madogo bado yapo, lakini yanazidi kufanyiwa kazi katika benchi la ufundi. Nafikiri kwamba watu wanashindwa kuelewa. Mashabiki ndio sisi tunaopeleka ujumbe mzito sana kwa viongozi wetu. Mara nyingi sana sisi ndio tunaumia. Kwa hiyo sisi tunaposema jambo basi walifanyie kazi. Kwa mfano, mimi napenda sana kuzungumzia kocha wetu, huaga anatuboa sana. Yaani huaga anatuuzi sana, anatuumiza sana. Lakini moja kwa moja sisi ndio tunafikisha ujumbe. Kwa ujumbe unapofika, naamini wanalifanyia kazi viongozi na wanalirekebisha hilo swala na litakaa sawa tu. Kama kocha anatuboa nini cha kufanya, basi watamrekebisha. Kama binadamu anatakiwa arekebishike kocha wetu. Kama hataki kurekebishika basi aondoke, atuachie timu yetu. Hilo ndio jambo.
Kocha mkuu.
Kocha wetu anayetuboa kwanza, jambo la kwanza kabisa sisi tunalilia double striker. Tunalilia double striker. Akimng'ang'ania mtu basi fanya sabu haraka. Kocha kanang'ang'ania ndio huyo huyo. Vitu kama mke mmoja ndio unaoa mke wa pili. Timu Simba ni timu kubwa. Simba imesajili watu wazito isipokuwa wanashindwa kutumiwa katika uwanja. Ndio hicho tu. Hakuna kingine, lakini hakuna Simba, hamna mchezaji ambaye aliosajiliwa ni mbaya. Hakuna mchezaji wa Simba aliosajiliwa ni mbaya. Wachezaji wa Simba wote ni wazuri.
Tunafunga.
Tarehe sita tunakutana na Platinum. Tarehe 6 tunakutana na Platinum ambayo ni timu kubwa, ambayo ndio mashindano ambayo sisi tunayoyafikiria. Ambayo ndio mashindano sisi tunayoyafikiria, kwa sababu sasa hivi tupo katika, ndio maana unaona kocha anapanga hivi na hivi, watu wapo katika mazoezi japo mashindano. Lakini sisi tunafikiria Platinum kwa sababu ni klabu bingwa, tunawakilisha nchi ya Tanzania. Naamini kabisa tarehe 6 kama tutacheza na morali iliyokuwa kubwa na mpira wetu wa Simba, mpira twende tukatafute. Tarehe 6 wanakaa hapa, kwa sababu nimeona mchezo wa kwao, jamaa wale wapo kwao lakini wanashindwa kufunguka. Ni wepesi wepesi wanafungika. Kwa hiyo tuombe uzima, wale watafungika tu.
Hapa atoki.